Kwa hii video nawaonyesha venye maisha iko hapa bila Mama Jimmy, naoshako vyombo, napika chai, alafu pia kutafutia Mama Jimmy gift ya Mother's Day na dada yangu. So natumai utafurahia video. Kama huja subscribe, naomba subscribe. Karibuni sana. Sasa mimi nika hapa, nataka kuwaonyesha tu kidogo. Nimejipanga panga. Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 12 na 23. Mimi nimejipanga panga kwenda kazi. Naenda, tunatoka saa 12 na nusu. So naamka kitu kama saa 11 na 55 hapo. Na nimeshughulika shughulika, unajua kuna vitu vingi vya kushughulika. Nimepanga chakula, ndio hii machakula, nimejiundia kahawa, nimepanga maji. Kuna chakula ingine ni ya kuchamusha tu, chakula ingine nilitengeneza jana nikaweka kwa fridge. So nimepanga lunch yangu. Yeah, hivyo hivyo tu nimejipanga sasa, nangoja tu masaa ifike, nivae viatu ya kazi bas, na mimi naenda. Sasa nikirudi jioni, leo tuko na mkutano ya maombi, hiyo itakuwa mzuri sana. Na pia niko na kazi ingine ya kutengeneza nyumba kwa sababu Mama Jimmy wanakuja kesho. Watakuja maybe around saa 6, saa 7, but hata sijui watakuja saa ngapi. Alafu pia either leo jioni ama kesho inafaa nitengeneze nyumba juu inakaa vibaya vibaya. Kuna manguo imetupwa huko na huku, manguo chafu, kuna vyombo chafu ika hapa. Zingine zilishaoshwa, lakini kuna dada yangu alikuja kunisaidia kuosha zingine, zingine mimi ndio naosha. So hiyo ndio mambo ya yenye nafaa nifanye, lakini kwa leo naenda kazi, kurudi sijui tutarudi saa ngapi. So mimi ndio nimejipanga, niko na vitu zangu. Sasa ndugu yangu anakuja, tuende kazi. So hapa tunaendelea na kazi, na hii imekuwa na roof ingine ya inaitwa shingles, na hiyo vitu sipendi kabisa. So tuko tunang'oa na tunaweka mabati kama hapa. Tushaweka. Hii tumeweka, bado kumalizia malizia. So hii inafaa kung'oa yote na tunaweka hapa. Acha tuendelee na kazi, tumetoka break saa hii. Sasa ni kuendelea tu kung'oa hiyo vitu. Sasa mimi nimefika nyumbani vizuri, kazi imekuwa sawa. Nimeongea na Mama Jimmy kiasi. Sasa nimechoka, lakini itabidi sasa niende nioge, nioshe vyombo, shughuli shughuli tu. Leo tuko na mkutano ya maombi. Sasa acha niende nioge, alafu nafikiri baada ya hapo nitajaribu nioshe vyombo leo, nisingoje mpaka kesho. So acha niende kuoga. So mimi nimemaliza kuoga na nataka kutengeneza tengeneza vitu hapa kidogo. Sasa hapa tuseme karibu kila kitu ni mimi, si ndio? Mama Jimmy yuko. Kuna siku moja dada yangu alinisaidia kuosha vyombo, lakini tangu hiyo siku hajakuja kunisaidia. So kwa vitu za kazi niko na hii yenye nilibebea ma sandwich. Sikuli chakula mzito mzito. Lakini ni mzito kiasi, si mbaya. Lakini sio ugali. Sasa chafu hapa inafaa nitupe cabbage. Bas, alafu sasa hiyo iko sawa. Hii ilikuwa ya kahawa. Hii ni maji, hata bado ikomo. Ona tu uchafu. Hata haiwezi onekana sana pengine huko. Bas, sasa mimi inafaa nioshe vyombo sasa. Na hiyo kama hamjui, hiyo ndio kitu sipendi kabisa, vyombo. Sipendi kabisa. Itabidi nitafute microphone, hii itapiga kelele. Bas, sasa mimi nimerudi. Niko na microphone yangu. Nafikiri itakuwa sawa. Sijui kama video itakuwa sawa, lakini Nimetega kamera nyingine hapa pia, at least muone kazi venye inafanyika vizuri. Na kwanza sina mahali pa kuweka vyombo sana. Nje kupanga panga hii vitu ni ngumu, sipendangi. Kazi tu ya vyombo mimi sipendi kabisa. So wenye walienda na Mama Jimmy ni karibu familia yangu yote. So ni baba yangu, mama yangu, kuna dada zangu, ndugu zangu. Wenye walibaki ni wawili peke yake. Kuna ndugu yangu mdogo, si mdogo wa mwisho, lakini kuna ndugu yangu Enoch na nani mwingine na dada yangu Jubilee. Hata hii haikuingi yetu. Ni yao, itabidi nipeleke. Sasa hao ndio wako huko, na uzuri mimi at least naweza enda kukula huko. Hiyo inasaidia. Bas, nimemaliza kupanga panga vitu ya kutosha. Sasa inafaa kuosha vyombo yenye iko. So no, kazi yenye mimi sipendi kabisa. So Mama Jimmy alienda nao, wamekuwa na wakati mzuri huko. Nasikia wamefurahi kwanza, wanasema hawataki kurudi. Kwanza watoto wamependa huko sana. Hao wanajua wako na nini, mambo ya kucheza iko huko sana. Sasa hao wamefurahia, Mama Jimmy naye amefurahia, so hiyo ni mzuri sana. Hata mimi nimefurahi. Unajua mimi nafurahi Mama Jimmy akitembea tembea hivi, at least tena aende apatane, apate marafiki wapya nini, hiyo ni mzuri sana. So au nafikiri nilikuwa nimeshasema, but walienda Sunday, tena wanarudi sasa kesho Saturday, na kesho yake itakuwa Mother's Day. So mimi kesho nataka niende nitafute zawadi ya Mama Jimmy tena ya mama yangu, alafu yeah, itakuwa mzuri. So hiyo ndio mambo yenye iko kwa leo. Hata nimechelewa sapa. Waliniambia na 45 na saini na 44, saa 11 na 44. Sasa itabidi niharakishe hapa alafu niende. Najua watu wanaweza penda kuona Baba Jimmy akiosha vyombo, juu hiyo pengine itakuwa kitu ya kushangaza, sijui. Baba Jimmy hapendi kuosha vyombo, lakini leo sasa imebidi. So kitu yenye bado nataka kuosha ni hii. Nataka nioshe watch yangu. Kwa nimeenda kuoga, sikuiosha sasa. Niweke hii. Nitumie hii. Hiyo huwa naoga nayo, lakini leo sijaoga nayo juu nilitaka niwaonyeshe nikiiosha kwa kamera juu wengine watashangaa. Nikifanya kazi nayo lazima inachafuka. Sasa ni mzuri tu niioshe. Bas, sasa hapo kupanguza tu penye maji imemwagika kiasi kiasi. Kama mimi najua siwezi fanya usafi, sifanyi usafi sana kama Mama Jimmy, lakini bora kiasi kiasi juu. Bas, sasa mimi nafaa nikimbie na nikule sapa. So mimi nimetoka kwa mkutano ya maombi, saa hii ni late, saa 3 na dakika 7. Ndio hii hapa. Hapa nimeshughulika moja mbili, nimepiga mswaki pia, nimekunywa maji, sasa nataka kwenda kwa kitanda. Nafikiri pengine niendelee na video kesho asubuhi. Bye. Sasa mimi nimeamuka na saa hii ni saa 1 na 26. Nimeshughulika vitu zingine, kushughulikia umbwa, kusafisha nyumba kidogo kidogo. Sasa nataka kuunda chai ama kahawa. Mimi nakunywanga kahawa. So mimi nitaweka tu kamera hapa na nifanye nini? Nitawaonyesha venye Naundanga kahawa. So mimi natumianga tu njia rahisi. Niko na instant coffee na hii unaweka tu direct juu unajua si kama majani, so hii unaweka tu na inayeyuka ndani ya kahawa. So naweka kijiko moja na kitu hivyo tu, alafu sasa naweka sukari. Tuweke kahawa, weke sukari. So sukari nitaweka kama hii ni kijiko ndogo, naweka mbili na kitu maybe hapo. Alafu kama wenye wanakunywa kahawa, ukiweka chumvi ndani kidogo kama hivi hivi peke yake, si mbaya, hivyo tu. Sasa hapo sasa waonyesha chini, koroge muone. Kuna hiyo instant coffee, kuna hiyo sukari, so hiyo iko tu hivi. Alafu sasa naweka maziwa. Sasa acha nichukue, na mimi napenda maziwa mingi, so naweka kama katikati, nafikiri iko sawa. Alafu sasa najaza maji. Sasa najaza maji kwa hivi. So hivi ndio iko. Sasa naiweka kwa microwave. Niwaonyeshenge tu. Hii, alafu naweka time cook 2 minutes 30 seconds, nafikiri itatosha. Bas, sasa acha hiyo ikae tu hivi mpaka venye itaisha. Bas, ndio hii. So hii instant coffee ingine haijaingia ndani, so ni kukoroga tu, lakini ni kahawa tu. Na hivi ni rahisi. Najua sasa ningesema niunde process mrefu nini nini, hapo ingekuwa tu kazi ngumu kwangu bure. Sasa ninafanya tu hii rahisi. Tena unajua mimi sipendi ichamuke sana, kwa sababu ikichamuka sana sikunywa. Simama chimiana nichekanga na furuta chai kama mshosho. Nafuruta sasa, unajua sipendi kuwe moto sana. So tuko kwa njia tunaelekea Muri penye tunafanyanga shopping. Nimeamua kuenda na dada yangu mwenye amebaki. Look at that yard sale. Should we go back?
It's mostly clothes. You don't like clothes.
Yeah, maybe on the way back. Kuna mahali wanauza vitu hapa nyuma, tupitie huko tukirudi nyumbani. Nataka kwenda kuangalia yako vitu ya Mother's Day, alafu huyu anataka kushop kiasi.
Why are you?
So, kile ni hivyo.
It's your idea.
Wacha tuende alafu tuone venye mambo itakuwa. So kwanza tulienda Goodwill tukapata bado imefungwa, so sasa tumekuja kutafuta maua na ni kazi ngumu tu sasa.
I know. What do we do these?
Huh?
Inside it. You were saying something white. Should we do some of the white, whitish pinkish?
I don't know. Mimi nimechagua Mama Jimmy apateko hii juu iko na pink na ni mixed mzuri, na natafuta sasa mama yangu, na ni kazi ngumu juu inafaa tu kutafuta za red na tunataka kuchanganya na hizi zingine, lakini sasa kujua gani ndio best ndio ngumu. Sasa hiyo ndio niko na pitia pitia tu nikiangalia, inafaa nichague zile mzuri kabisa. So acha nitafute tafute tutafute tafute tuone. So tumechagua, tumeamua tuchukue hizi za roses mbili, alafu hizi zingine kuna roses za Mama Jimmy na hizi zingine tunataka kufika nyumbani, alafu tuchanganye tu zote tuone sasa. Moja itakuwa ya mama yangu, alafu moja itakuwa ya Mama Jimmy. So acha tuende tulipia, alafu tuende kwa gari, tuende kwa Goodwill. So tumefika Goodwill mara ya pili, tulikuja asubuhi na walikuwa hawajafungua. Sasa tumefika, acha tuende tutafute vitu yenye tutapata. Sisi tumemaliza Goodwill, tumepata pata vitu zingine. Nimetafuta nguo ya Mama Jimmy, sijui kama atapenda. Hiyo ndio shida ya kufanya shopping ya Mama Jimmy, siwezi jua nini yenye atapenda, yenye atavaa ama hapana. So Kwanga kubahatisha. So tumefanya shopping kidogo, tumechukua chukua vitu kidogo, hata wajakuwa na vitu mingi mzuri. Unajua hapa ni kama mtumba, sasa huwezi jua utapata nini. Lakini si mbaya, so nafikiri tunataka kuelekea nyumbani. So sisi tumefika nyumbani, dada yangu ametulia hapo. Kuna vitu tumenunua nunua, lakini maua inafaa tupange pange kila kitu tukiweka weka.
Oh, there's your vase.
Sasa wacha tupange pange. So sisi tumemaliza, tumetengeneza tengeneza maua. Sasa ni kwenda kuficha kwa ndugu yangu, tutaficha kwa nyumba ya ndugu yangu ndio kesho ifike. So acha niwaonyeshe kidogo.
There's a rose petal under here.
So ndio hizi hapa, hii ni ya mama yangu, na sana tumeweka tu roses za red, alafu ya mama Jimmy tumeweka ya pink na white na nini, tumechanganya changanya maua zingine. Hii tulinunua tu maua mingi na tumekuja kutengeneza. Alafu hii tulinunua na mama Jimmy siku nyingine, ni ya pink lakini hapa haionekani pink sana. Alafu mama yangu anapenda green na hii walikuwa nayo, sasa tumetumia hiyo na si mbaya, si mbaya, tumejaribu jaribu tu, tumejaribu jaribu. So sasa ni kupeleka kuficha kwa ndugu yangu mpaka kesho ifike. Sasa nafikiri video itaishia hapo. Hii ni kuunganisha unganisha tu mavideo mingi tu ndogo ndogo ambayo nimekuwa nayo, sio content tu ile mrefu kabisa ama mingi kabisa, lakini nimeshukuru sana wote ambao mmewatch na naomba kumbuke kusubscribe tafadhali. Tunawapenda sana. Bye.